Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, walhamdu daima lillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tukiendelea na darsa yetu ya fiqhi katika mlango wa mubtilatu swala, mambo ambayo yanayoharibu swala. Jana kwa tawfiki Allah tulieleza sema wayubtilu salata alkalamu amda walau biharfaini wa nasiyan in kathura, swala huharibika hata kama ni kwa maneno. Swala huharibika kwa maneno ikiwa ni kusudi, hata kama ni harfu mbili, na mwenye kusahau yakiwa maneno atakuwa ni mengi, basi swala huharibika. Na walilahi alhamdu, tukaona namna ulama walivyoeleza zile sharti za swala kuharibika kwa sababu ya mazungumzo, tukaona ni namna gani walivyokusudia. Leo tukiendelea mbele, jambo la pili linaloharibu swala ni wal aklu, na kula, washurbu, vile vile na kunywa. Sharihul kitab anasema hubatilika swala bil akli alkathir mutlaqan, swala huharibika kwa kula sana moja kwa moja, walau minan nasi waljahili almadhur, hata kama yule aliyesahau, mtu amekula mathalan au kunywa ndani ya swala, zote zinaharibu swala. Ikiwa mtu atakula sana au atakunywa sana, hata ikiwa amesahau ama ni jahil hajui, tena jahil ambaye kwamba ni nani? Ni maadhur, yule ambaye kwamba anapatiwa udhuru, yule ambaye kwamba yuko mbali na ulama na yule ambaye kwamba karibuni ndiye amesilimu. Huyu akila sana au akinywa sana, au yule aliyesahau akanywa sana au akala sana, basi swala yake itabatilika. Asema wa amma al-aklu al-qalil, ama kula kidogo, fala yubtilu salata nasi waljahil al-ma'dhur, haiwezi kuharibu swala ya yule ambaye kwamba aliyesahau. Kwa hivyo ikiwa mtu amesahau kama yeye yuko ndani ya swala akala kidogo, au mtu ambaye kwamba yuko mbali na ulama hajui ahkamu swala, au aliyoingia karibuni katika Uislamu, huyu akala kidogo, basi swala yake haibatiliki. Anasema vile vile wayabtulu salata alamidu, huharibika swala ya yule ambaye kwamba aliyekula kwa kusudi, kisha alalimu bitahrimi, anayejua ya kwamba hili jambo ninalolifanya haifai na akalifanya, basi swala yake itakuwa imebatilika. Kwa hivyo hapa tumepata kuelewa mwenye kula katika swala au kunywa, ikiwa amesahau akala kidogo, swala yake ni sahihi, au akawa hajui kwamba kula ni haramu katika swala na akala kidogo, itakuwa swala yake ni sahihi, au akasahau swala yake ni sahihi akila kidogo, lakini akila sana akiwa hajui au amesahau, swala yake itabatilika. Sasa wadhabitul kathrati walqillati alurf. Sasa tutajuaje kwamba huyu amekula kidogo au amekula sana? Yani sheria inahesabu kwamba kula sana ni nini au ni vipi, au kula kidogo ni vipi? Wanasema kwamba hapa kitakachozingatiwa ni urfu. Ni nini? Ni urfu. Urfu ni yale mazoea. Huyu bwana tunamhesabu kwamba amekula sana au tunamhesabu amekula kidogo kwa kimazoea, vile ambavyo kwamba sisi tunavyoishi na tunajua, basi hapa urfu ndiyo ambayo kwamba itakayosimama na itakayohukumu. Kwa hivyo tumeelewa mwenye kula sana na kunywa sana akiwa amesahau swala yake imebatilika, lakini mwenye kula kidogo au kunywa kidogo ikiwa amesahau swala yake ni sahihi. Haya, hilo ni jambo la tatu, au ni la pili na la tatu, kula na kunywa. Jambo lingine ambalo kwamba linaloharibu swala, wankishafu al-awra, na kufungukwa na uchi. Na tunajua kwamba Muislamu akiwa ndani ya swala mwanamume uchi wake ni mabaina surra wa rukba, ni kuanzia kwenye kitovu mpaka kwenye magoti.
Hapa mwanamume ni lazima hizi sehemu zote ziwe ni zenye kustiriwa. Vile vile pia ulama wanasema yule mwanamke ambaye kwamba ni mtumwa akiwa ndani ya swala na yeye pia anahesabika kama vile mwanamume, ni mabaina surra wa rukba peke yake. Lakini akiwa ni mwanamke ambaye kwamba yuko hur, ni muungwana kama hawa wanawake zetu, basi huyu ni jamiu badaniha, ni mwili wake wote ni lazima ufanyike nini? Ni lazima usitiriwe, maada alwajhi wal kaffaini, isipokuwa uso ndio kwa mwanamke unakuwa hauhesabiwi kwamba ni uchi ndani ya swala. Vile vile pia viganja viwili hivi havihesabiwi kwamba ni uchi. Kwa hivyo lau kutatokea kwa namna yoyote ile itakavyokuwa, hizi vitu vikawa wazi, sawa, kwa bahati mbaya ndani ya swala, illam tustar hala, ikiwa zitafinikwa haraka haraka, basi swala yake itakuwa ni sahihi. Lau mtu atachelewa kuzifinika, basi swala yake itakuwa ni yenye kubatilika. Anasema anna min mubtilati salah inkishafu al-awra kulliha au ba'dhiha. Yani mwenye sharhi anasema katika miongoni mwa mambo yanayoharibu swala ni kufungukwa na uchi, ima ukafungukwa na uchi mwili mzima au ukafungukwa na uchi sehemu tu za mwili. Lakini ikiwa umefungukwa na uchi kwa namna yoyote ile itakayokuwa, ni mwili mzima au ni sehemu katika mwili, swala yako itakuwa imebatilika. Anasema lakini wayustathna min dhalika, kinachovuliwa katika hichi, kuna vitu inavuliwa nayo, inayovuliwa ni kitu gani? Ma lau inkashafat al-auratu birrihi fasutirat hala fala tubtilu swala. Lau mtu yuko ndani ya swala, mathalan amevaa kikoi, inasihi swala japokuwa ni makuruhu, lakini swala inasihi. Mtu mathalan amevaa kikoi, si unajua vile kikoi ni kirefu, ameanza kufunga kuanzia hapa juu ya kitovu chake, amekileta kikoi labda ni kirefu, amefunga kwenye kitovu chake kikaenda mpaka chini ya magoti, huku chini hana kitu na huku juu pia hana kitu. Swala yake ni sahihi huyu, sawa, swala yake ni sahihi. Tutasema tu amefanya kitu ambacho kwamba ni nini? Ni makruhu, kwa sababu mabega yake kuwa nini? Kuwa wazi, au baadhi ya sehemu ya mwili wake kuwa wazi bila ya dharura. Sasa ikiwa mtu kama huyo amejifunika kwa namna hiyo, kisha kwa bahati mbaya ikatoka upepo, ikatokea upepo ikainua kile kikoi chake ikapanda mpaka juu ya nini? Ya magoti. Kinachotakikana akafanya haraka haraka, akafanya nini? Akaregesha kile kikoi, au kile kikoi mathalan kikateremka. Unajua maana kufunga bila ya belti, kile kikoi kikateremka, kitovu kikaonekana, lakini haraka haraka. Kwa hivyo si mujarrad kwamba bab kimeanguka na pale pale swala yako itakuwa imebatilika. La, lau kimeanguka na pale pale ukakipatiliza, basi swala yako itakuwa ni sahihi. Lakini lau kitaanguka na usikipatilize sawa, basi swala yako hapa itakuwa ni yenye kuharibika. Anasema naam, lau takarrara kashfu rihi, hata kama ule upepo utakariri kufungua ile nguo yako, yapandisha wewe ukieregesha, wewe wapandisha ukieregesha, lakini maadamu wewe unaeregesha kwa nini? Kwa haraka, swala yako bado itakuwa ni sahihi, isipokuwa tu Allahumma sawa, bihaithu yahtaju fi sitri ila harakatin kathiratun mutawaliyatun batalat salatu bidhalika. Ile nguo ikiwa ni yenye kupanda na kushuka mara kwa mara, hii haitobatilisha swala kwa wewe kuirudisha, lakini kitu kitakachobatilisha swala ni zile harakati nyingi. Sawa, lau umeondoa mara moja kisha ukarudisha, ukakaa labda hata hujamaliza suratul Fatiha ikapandisha tena ukarudisha, hii ni mara mbili, lakini hazikufanya nini? Hazikushikana, lakini imerudi. Ukirudisha hata kabla hujaregesha mkono hapa, imerudi tena, imerudi tena, ikiwa imefuatana kwa mara tatu kwa pamoja, haraka tatu zikapatikana. Na tusisahau ulama wanasema haraka tatu inazingatiwa ni zile viungo vikubwa vikubwa, mkono wote kama mkono, sawa, Mkono wa lefti kama mkono wa lefti, kichwa mathalan hichi kama kichwa. Lakini mathalan kutingisha ulimi, wewe katika swala utingisha ulimi, swala yako hiki ni kiungo pia, lakini ni kiungo kidogo. Au anasema mtu mathalan anapeleka macho juu na chini hivi, hiyo swala yapeleka macho hizi, yotingisha kope au nshi labda yozitingisha, hii haiharibu swala kwa sababu hiki ni kiungo, lakini ni kiungo kidogo. Wanasema inayobatilisha sala kwa zaidi ya haraka, haraka tatu katika viungo ni kiungo kikubwa, mathalan kidole. Ndio hata utakuta kwamba kuna ikhtilafu kwa ulama pale mtu atakapofika ashhadu an la ilaha illa Allah, kuna wale ambao wanasema tu ashhadu an la ilaha illa Allah, si ndio? Lakini kuna wale wako hivi na swala zao zote ni sahihi. Tunasema huyu atingisha kidole sana bwana, zaidi ya mara tatu. Madamu ni kiungo kidogo, swala yake ni sahihi, haiwezi kubatilisha. Kwa hivyo hili ni jambo la nne ambalo kwamba linaloharibu swala. Ikiwa sasa kwa mwanamke naye pia vile vile tumesema mwanamke ni lazima ajisitiri mwili mzima. Hapa tufahamiane vizuri, na nakumbuka wakati wa nyuma tushaikueleza kwamba mwanamke kuvaa zile leso, kufunga juu na chini, hii sio lazima, sio lazima. Ile ambayo kwamba ni lazima ni kwamba mwili wake akiwa ndani ya swala wote usionekane isipokuwa uso na viganja viwili. Mathalan amevaa kuna mathobi yale au kuna nguo za mikono mirefu, amevaa nguo kama hivi mikono mirefu kama hii yangu tuseme hivi kanzu amevaa, sawa. Aya, labda ile nguo ina kofia yake, ile nguo ina nini? Ina kofia yake. Mathalan akavaa na ile kofia na ina uzi hapa akafunga, kwa hivyo kichwa chake kawa hakifanya nini? Hakionekane, iko fresh kabisa. Na huku chini alhamdulillah nguo ni ndefu, yafika mpaka kwenye nini? Mpaka kwenye miguu, kwa sababu miguu pia nayo haifai kuonekana. Akisujudu ni haramu miguu yake kuonekana, na kama wewe uko pale ni mke wako, mregeshe ile nguo na mwambie kwamba hiyo nguo miguu yako inaonekana ni haramu. Mikono hii haifai kuonekana hivi, ikiwa amevaa nguo imepanda mikono hivi, mwambie regesha, kwa sababu hii ni aura ndani ya swala, sawa. Bal nimesoma kama kala baadhi ya ulama wanasema katika kukhtalifiana juu ya kuvaa niqab, ninja ile ni lazima au si lazima. Kuna wale ambao kwamba wanasema kuvaa niqab ni lazima, sawa. Kuvaa ninja, kuna baadhi ya ulama wanasema ni wajib, kama vile ambao kwamba ni swala ni wajib. Sasa ulama hawa ambao kwamba wanasema ni wajib kuvaa niqabu, wanasema ikiwa mwanamke ataswali, tumesema ndani ya swala mwanamke anafaa kuonekana nini? Uso, si ndio? Na mikono. Kwa hivyo ikiwa mwanamke ataswali mbele ya wanaume ambao kwamba ni ajnabi, wanaume ambao kwamba wanaweza kumuoa, sawa, basi wanasema kwamba huyu mwanamke akiswali mbele yao, basi ni lazima avae ninja pia asitiri uso wake, ni lazima. Kama vile ambavyo kwamba nje ya swala baadhi ya ulama wanasema basi pia vile vile hata ikiwa ndani ya swala, ikiwa ataswali mbele ya wanaume ni ajanib maajnabi, mathalan iko kama vile airport yosubiri ndege, sawa, kuna watu wengi, itakuwa na yeye amevaa niqabu kuanzia mwanzo. Ulama wanasema itakuwa hakuna lazima, kwa sababu ni udhur hunu. Ikiwa hayuko mbele ya janib, basi atavua ninja, ataswali akiwa uso wake uko wazi. Kwa hivyo hii inahusu wanawake peke yake. Kwa hivyo mwanamke ni lazima sehemu zote zisitirike na kila nguo yake. Kwa hivyo zile leso mara nyingi huwekwa sababu ya kutoa shaka tu, labda hii nguo imeingia imepatikana na najisi, labda mtoto, labda kwa mwanamke ameweka nguo zile, au zile leso labda ni ndefu, labda nguo zake zote yeye ni fupi, hiyo ni sawa, lakini hakuna lazima kwamba ati kuna nguo, kwa sababu subhanallah, sisi tumeinukia tukiwa ni wadogo, wallahi mpaka baada ya kusoma ndio tuelewa kwamba hizi nguo si lazima, lakini wengi wetu tunaelewa kwamba hizi nguo ni lazima ziwekwe katika nini? Katika musalla. Kilichokuwa ni lazima, ni lazima huyu mwanamke asitirike mwili mzima. Jambo lingine, wa ukuu najasati alaihi, ni mtu kuangukiwa na najisi au kupatikana na najisi, si kutokuwa na najisi katika dhuburi mbili, illa mtulqa hala min ghairi hamli, ikiwa ile najisi haitoondoshwa haraka haraka pasi na kubebwa na kitu. Ikiwa mathalan waswali kisha kuna mdudu au ndege mathalan amekunyia, sawa, na ikiwa kwa bahati mbaya yale mavi yake ni maji maji, basi shakula kwako hiyo italazimu tu uende ukafanya nini, utaondosha vipi? Ni najisi ile. Ukishika hivi, kushika na mkono, mkono wako itakuwa ina nini? Ina najisi, na ile sehemu ina nini? Ina najisi. Lau mathalan Ikawa amekunyia, lakini ukapata kitu mathalan pale pale, labda una handkerchief ndani ya mfuko ama handkerchief au mathalan una kitambara chochote au kitu chochote, ukafuta haraka haraka na ukafanya nini, ukaondosha pale, basi hapo au ile najisi yenyewe labda ni choo, lakini kile kigumu ukatupa haraka haraka, hii itakuwa haina tatizo. Lakini ikiwa utashindwa kuondosha au kuondoka, basi swala yako itabatilika, italazimu uvunje swala uende ukaoshe, kisha ukirudi utaanza mwanzo, hutoanza pale ambapo kwamba ulipokoma. Kwa hivyo hii ni katika jambo lingine ambalo kwamba linaloharibu swala. Tutakoma hapa, na jambo lingine linalofuatia ni sabqul imami birukunaini fi'liyeni, kumtangulia imamu, ambapo kwamba ni jambo ambalo kwamba wengi wetu tupenda, ima kumtangulia au kuchelewa imamu katika nguzo mbili. Hili tutakuja kuendelea kesho. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una hasana. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.